Laina,
Wow, umependeza.
Wow, umependeza.
Umependeza.
Pendeza sana. Hebu geuka tuone. Hapo ni hela yako. Eti unasemaje bibi? Amefananaje?
Amependeza sana.
Amependeza sana.
nashukuru sana, ila tu wa kweli tu nina mwili wa nguo.
Kweli.
Yeah.
Mama, kunywa kwanza waini alafu nikwambie kitu.
Kama hauna pointi ya maana ya kuniambia, usiniambie chochote, maana nitakupiga vibaya sana.
Shida inaanzia hapo. Hujanisikiliza, ushanitisha. Sawa, Dalaina atarudi tu na sio muda. Moja, akwenda na simu, hajaenda na nguo za kubadilisha wala hela ya matumizi, hata kadi ya benki hajaenda nayo. Hata kama atakutana na chokora wake, hawawezi kumudu shida zote hizo.
Kwa hiyo kakaangu Kabwiga tunafunga zote nne.
Ah, yes, unaweza ukafunga zote nne. Sijui itakuwa shilingi ngapi?
Itakuwa 150,000.
Zote nne.
Ndio.
Mbona bei rahisi hivi?
Mambo yangu nataka wateja niwe nao wengi lakini vitu quality.
Vitu quality. Wakati nazungumza na Lei namwambia twende na Home Shop, alikuwa nadhani na kwambia kitu cha kawaida kawaida. Umeona namna gani kwamba ndo the best shop quality ndani ya mji huu wa Bukoba.
Karibu sana.
Asante.
Karibu tena. Hii ndo Naum Shop, wauzaji wa nguo nzuri, quality toka Uturuki.
Hem, niambie, Lutechula aliniambia mtasafiri wote, lakini nashangaa yeye simuoni, lakini wewe nakuona. Hem, niambie.
Ya, ni kweli. Tulikuwa tumepanga kusafiri wote, lakini dakika za mwisho aligairisha. Alienda na mtu mwingine, sijajua ni nani.
Lutechula huwa unafanya naye kitu gani? Huwa nakuona naye mara nyingi. Ni kitu gani ambacho huwa mnafanya naye mara kwa mara?
Ah, ni kweli huwa unaniona naye mara kwa mara, lakini ni blaza tu. Sema si unanielewa mimi Shentown. Kwa hiyo unakuta mara nyingi ananituma tuma tu.
Lutechula, umemwona? Ni nini? Niambie, au ameuliwa? Nitakutambulisha hapa kama ndugu, lakini kazi yako unaijua. Nahitaji umfuatilie huyu kijana Mienendo yake yote. By the way,
Wanaume, tayari shakuwa vita. Bosi Techula amenipa maelekezo tusambae mji mzima tumtafute Laina pamoja na Kabwiga.
Kabwiga ni nani kwanza? Make Reina amekuja dukani kwangu akiniulizia. Kwa bahati mbaya hakunifahamu, lakini mimi namfahamu. Baadaye nilimuona Reina na kijana hivi mweusi mwembamba mrefu ana nywele nyingi wakielekea kwenye duka la Nahumi. Nadhani tukifika kwa Nahum tunaweza tukapata ABC.
Easy. Simple like that.
Na siku nyingi sana sijanywa supu ya damu. Where are you, Kabwiga?
Huyu kijana ni mtu mwenye akili sana. So nawe kuwa makini sana kwenye ufuatiliaji wako. Naamini utaifanya kazi yako kwa ufasaha. Ninakuamini sana.
Usiwe na shaka, ninayo hakika tutaenda kujua nia yake, shabaha yake na dhamira yake ya kuwa katika jengo hili.
Nimewaita hapa. Nadhani mnamuona mgeni. Huyo ni ndugu yetu. Ni mtoto wa dada yangu, ananiita mimi mama mdogo. Laina. Martha. Naomba mumuheshimu kama mnavyoniheshimu mimi. Sina shaka na Kabwiga. Natambua unatambua mipaka yako.
Kwa hiyo humu ndani kila siku akija wageni ni vikao. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Angel. Ni ndugu yenu kama alivyosema mama mdogo.
Umetokea kijijini au mjini?
Naishi mjini, ila kwa sasa nimetokea kijijini, nimetoka kuwasalimia wazazi.
Huko kijijini kwenu hamna miogo, viazi, magimbi labda, au ni masuti yenu hiyo meusi?
Leina, hebu kuwa na adabu.
Mami, hata kama Leina ni mjinga kiasi gani, hauoni yule atoshei kuishi hapa?
Nani mjinga, mbwa wewe?
Nini? Unataka kufanya nini?
Kuna vijana wawili wamefika hapa, wa kike na kiume. Mmoja ni mrefu mwembamba na ana nywele nyingi, mwingine wa kike mweupe. Vipi, unafahamiana nao?
We kaka, kwa nini unaniuliza kuhusu taarifa za wateja wangu?
Ni vyema ungenijibu tu.
Wale ni wateja kama wateja wengine, wamekuja kupata huduma, wamehudumiwa na wameondoka. Na kama ulikuwa na shida nao au mahitaji nao, unafahamiana nao, basi walipoingia dukani kwangu ungekuja na kuwauliza.
Uwe na siku njema.
Hamwezi mkakaa mkatulia? Hamna adabu nyie.
Mimi au huyo cheusi?
Hi? Haujui kama wewe ni mjinga?
Ah ah. Kikao kimeisha. Kwanza. Nani mwenye zamu ya kupika leo?
Leo tupate mapishi kutoka kijijini.
Why not?
Kabwiga, nimemisi mapishi yako leo. Naomba uingie jikoni.
Hakuna tatizo. Labda ningeomba kujua mnatamani nipike chakula gani leo?
Chochote ambacho unaweza kupika, tukaenjoy. Nadhani kila kitu kipo ndani.
Sawa.
Nadhani mabinti zangu umewaona. Usijali kuhusu ao. Fanya kilichokuleta. Nimemtoa Kabwiga hapa kwa makusudi aende jikoni kupika. Nataka uanzie chumbani kwake. Tafuta kila kona ya chumba chake. Awe na rekoda, awe na kamera, awe na simu ya siri. Ukitoka hapo, nenda jikoni. Kama na simu yoyote ya siri, niambie.
Sawa, nimekuelewa. Naomba nianze kazi yangu rasmi. Nionyeshe chumba chake kilipo, lakini pia nina wazo. Nenda jikoni kamzubaishe.
Nimekuja kukusaidia. Na mbona umeviacha hivi huko?
Ah, nakuna kuchukua.
Na hivi hapa chukua.